Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa bado tuendelea kueleza sababu ambazo kwamba zilizotufanya sisi Waislamu tusiwe na sauti wala tusiwe na maendeleo, moja katika sababu ni inhirafu alfikri, akili kupondokea katika yasiyokuwa yetu, na haya twayaona, japokuwa nyoyo zetu zina kifiniko ambazo kwamba zimefinika tusiwe ni wenye kuedheka nayo. Watu wasiokuwa na dini wameingia katika miji yetu, madhahib ambayo kwamba hadama yenye kuvunja yametuenea, na masala ambayo kwamba yafungamana hadathiyuna hayako mbali kwetu sisi, bali yametufikia. Hadathiyuna ni watu wamekuja na vazi la Uislamu, lakini nyuma ya pazia mahum bimuslimin. Zamani walikuja na sura ya kanais, lakini kumbe wana malengo ya kuvunja dini na ibada, wawapeleke watu katika kutokuwa na dini, yani waweke katika mulhidun. Haya tuyashuhudia katika mzunguko wa maisha yetu leo. Maalasaf, twaona mabinti zetu, mabanati zetu wameletewa fikra za alhurriya, kwamba waweza vaa lolote maadamu hawatoki katika malengo ya dini. Wanasema haya, wana takhtitati zao nyuma ya pazia. Banati leo utawaona hata ukichukua vitabu 160 zimewekwa katika ghilaf, picha zao wakiwa ni uchi. Ukienda madukani imekuwa ni silatun rakhisa, wamejipamba, wamekaa milangoni au wamekaa kwenye mameza, wao ndio wauzaji, wakisema kwamba ni kivutio. Nani aliyokuambia banati ni kivutio katika biashara yako? Yote haya wameyapanga, wana khitwa zao kuwatoa Waislamu katika malengo yao, hadathiyuna wa, ili waende katika malengo ya wanaotaka wao, dini iwe ni yenye kuporomoka. Aina alqiwamati ya rijal, sharafun amanatun alaysa lakum ibaun yudhkar. Leo wanaume, uko wapi usimamizi wenu? Iko wapi sharafu yenu na amana yenu? Hamukuwa na izi zamani ambayo kwamba ilikuwa ikitajwa kwenye nyinyi. Banati alikuwa mwenye kuhifadhika, lakini maalasaf tumewekewa ghulf fi qulubina, hatuelewi na hatufahamu kinachotendewa kwetu sisi. Ukija kwa mabarobaro leo wamewekewa hafalatu tarfahia, hafala za kujipumbaza. Ukienda utapata mabarobaro waenda kukesha maklabu, uenda wala vitu ambavyo kwamba visiopendeza kwa Allah, bali utapata wengine wanakufa kwenye mapaja ya wanawake wasiokuwa na mwongozo, wanawake wasiokuwa wema. Hizi zote ni inhirafu alfikri. Tufahamu, satadhillu ummatun ala imaniha mansuratun tabni alkiyanu alakbar ya ummata alislami lam yazal wajhuk birraghmi min shadaidi alhawli almusfara. Umma utahifadhiwa ikiwa kwenye imani yake, tena utajenga vyeo ambavyo kwamba ni vikubwa ikiwa kwenye imani umma kama ule. Na Uislamu, kumbuka Uislamu wako ulivyoletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ushikamane na Uislamu wako ulioletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biragmi, japokuwa min hauli shadaidi musfira, kwamba shida zimekuwa nyingi zenye kututia dhiki, zenye kutupeleka mbio, lakini unaposhikamana na dini yako, wa inna lanansuru rusulana walladhina amanu ma'a, sisi tutamnusuru mtume wetu na wale ambao kwamba walioamini wakati watakaposhikamana na dini ambayo kwamba waliletewa na Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo hizi masala ya inhirafu alfikri tulioletewa na hadathiyuna tuyawache, ikiwa twataka tuwe na nguvu katika Uislamu wetu, tushikamane na dini, tushikamane na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sababu moja ambayo kwamba iliyotupelekea sisi tuwe nyuma. Kwa hivyo tuzunduke katika usingizi ambao kwamba tuliomo, ili tupate kuokoka na matatizo tulionayo. Asadallahu qatakum liliqa, shukran jazilan, assalamu alaikum wal afu minkum.